Mara ya mwisho ulivyoenda kule South Africa ukafanya ile ngoma na Shilole ya Say My Name, unanipata bana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Watu wengi sana walihisi kama vile zile lines ambazo umemwandikia Shilole kwenye ile ngoma umemuimba Nuh Mziwanda, unanipata vile unamuita mwenzako kunguru, vikaragosi na nini na nini, zilikuwa ni hisia za watu wengi sana, na wewe ndo mwandishi wa ngoma, unanipata bana.
Shilole. Umemwimba no. Hapana. Ndio.
Sasa watu wakaanza kuhusisha kwamba wewe labda na Shilole mlikuwa mna date, kwa hiyo kama vile ulifurahia Shilole na Nuhu kuzinguana, ndio maana ukaamua na wewe kukoleza wino.
Ah,
Ina ukweli kiasi gani?
hapana, no, mdogo wangu tunafanya kazi pamoja. Hivi yenyewe juzi tumetoka kufanya kazi na msanii wangu anaitwa Mula.
Oh yeah.
Amefanya wimbo wake na Mula unaitwa My Girl, na yeye amefanya chorus. Kwa hiyo mdogo wangu tunapendana, tuna mapenzi mazuri, na mimi na Shilole kikweli ni mtu na person, mtu na brother.
Kwa hiyo ukaamua umpitie kwenye uandishi.
Na mimi si kumdedicate na uki kweli, niliandika tu kwenye concept nzuri kwa sababu yeye Shilole mtoto ni mimi.
Mwandishi lakini ni wewe. Na kuna verse Shilole anasema najua kwamba haufurahii mafanikio yangu, si vitu vya namna hiyo, nini nini nini.
Hapana. Sasa si unajua Waswahili kwenye kuunga picha tu. Unajua maneno yapo sometimes ni kuyaruka tu na kuyaavoid. Kwa sababu saa nyingine ukitia neno katika maneno unaguzua maneno.
Yeah. Hatari sana. Sasa ina ukweli kiasi gani wewe na Shilole kuwahi kudate, na ndio maana ikaonekana kama vile ukaamua na wewe kutumia chance hiyo kuweza kurusha vijembe kwa Nuh Mziwanda?
No. No, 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 no. Kikweli mimi na Shilole tulidate muda mrefu sana kikweli. Sio mambo muda mrefu sana, takriban miaka 6 au 7 imepita.
Kabla hajawa na Nuhu.
Kabla hata na wala Shilole hajaanza kuimba.
Kabla hata aje wakati yuko kwenye Bongo Movie.
Hajaanza kuimba Bongo Movie, unaona vizuri, long time sana. Na uzuri mimi na Shilole tunaheshimiana na mambo yalipita, as brother and sister. Na unajua mimi heshima yangu kwa mabinti au kwa watoto wa kike ni kubwa. Yalishapita, yaliyopita si ndio tunaganga, na ndio maana uweza na mambo yote yanayoendelea still bado na support kaza, kwa sababu ni dada yangu, amebaki kwa dada yangu na nitakaka na heshima usemi wake, uchebe shemeji yangu, tunafahamiana ni kikweli. Mimi sasa nakula pale kwa Shilole mtu wangu, na mpaka nimekuwa main order songwriter wake, na maana that means kuna vitu vingi vinaendelea na heshima bado iko pale.
Na wewe ndio ulimuintroduce kwenye muziki?
Of course, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nampush Shilole bwana fanya muziki. Of course Shilole alianza muziki kivyake, alianza kuimba muziki na wimbo wake wa kwanza alifanya na King Chief. Na is it King Chief or AT? Kitu kama hicho.
Kuna ngoma aliyofanyaga na Q Chief nadhani zamani sana.
King Chief kitu kama hicho ndio ya kwanza ilikuwa ile.
Yeah.
Nafikiri kwa hiyo baada pale kuja mimi nilikuwa nampa moyo sana. Kwa hiyo Shilole fanya muziki, fanya muziki. Alipokuja na nyimbo zilizofuatia nikaendeleza ukurasa, karata ikawa nzuri, ukurasa wa pili ikawa nzuri, nyimbo ya tatu ikawa nzuri, nyimbo ya nne ikawa nzuri, mpaka nyimbo ya tano naiona sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo na nafurahi kwa sababu kila karata ambayo inacheza kwake au naimpa inakuwa nzuri na inamfanikisha. Ndio kitu furaha yangu kumuona anazidi kusonga na mafanikio.
Okay.
Yeah.
Na inakuchukua vipi kuweza kuandika hit song?
It depends. Unajua mimi kumwandikia mtu hususan kama mabinti, kwanza lazima umatch, to match vitu vingi. Kwanza lazima niwe nakujua. Cha pili nimekusikia na najua mpaka range ya vocal yako na uwezo wako.
Vocal range.
Yes, unajua. Na cha pili mimi nikimwandikia kama watu wake nikimwandikia mtoto wa kike nyimbo huwa namvaa. Yaani kama Vanessa mimi naweza nikamvaa Vanessa na kuwa nikiwa booth nakuwa Vanessa.
Uhusika.
Nikiwa studio naweza nikawa Ruby. Kwa muda naweza nikabadilika nikawa Shilole. But not really. Lakini ili nikuandikie wimbo kwamba watu wake huwa namvaa mhusika. Hata ukiona ninavyorekodi madoido unaweza kusema jamaa vipi tena? Alhabibi au? Lakini huwa navaa uhusika, namvaa mtu.
Oh yeah.
Ndio naimba na nachoimba naamini kabisa kwenye concept ambayo anaweza akakifanya. Hata maneno huwa naangalia maneno nitakayotumia kwa Shilole siwezi kutumia kwa Vanessa. Maneno nitakayotumia leo kwa Vanessa siwezi kutumia kwa Ruby, kwa sababu najua range za maneno na range hata za status zao kwenye uimbaji na kwenye maandishi.
Oh yeah.
Yeah.
Na sometimes huwa unafanya kwa sababu ya kishikaji au kuna malipo mnawekeana mezani?
Yeah, cha kwanza kinatangulizaga ni utu. Kwa hao watu wangu ambao nimekutajia, mfano mtu kama Shilole, Vanessa, kina Haika, kina Ruby, kina Maua, kina Lina, THT nzima, hususan wale dada zangu familia yangu. Hawa wengi natanguliza undugu. Of course nao imekuwa ni biashara. Kuna percent zangu, kuna mikataba tunaingia, kuna copyright rights, kuna malipo nalipwa.
Yeah.
Haya imekuwa biashara, lakini kiukweli huwa naangalia kila utu kwa sababu credibility ni kubwa kuliko kitu.
Kuandika ngoma kwako ni kama how much sasa hivi?
It depend, watu wengine wanalipa mpaka dola 10,000, dola 5,000. It depend na makubaliano, what we benefit tumezungumza.
Unachukua dola 5,000?
It depend, inaweza kazidi, inaweza kashuka ikawa low kabisa.
Okay, ya chini kabisa kuandika ilikuwa ni how much na ya juu kabisa kuandika ilikuwa ni ngapi?
It depend, bado kuna makubaliano inategemea.
Ya chini kabisa, sio sitaki unitajie msanii.
Inategemea, kuna dola 2,000, kuna dola 10,000, Na unajua kuna tofauti.
Hiyo ndio ilikuwa ya chini kabisa.
Naweza nikakuandikia kwenye amount ya kawaida kabisa ukalipa hata dola 2,000. Lakini kuna kitu kinaitwa copyright rights. Mwenye copyright na ile rights ni mimi nabaki nayo.
Ngoma bado inakuwa ya kwako.
Mali ni yangu. Wewe wimbo unakuwa na kwako, shows na kwa shughuli zako endelea, lakini ile mali ni bado ya Barnaba. Kwa hiyo ikiingizwa kwenye miraba, kwenye mambo RBT kule inasoma jina langu na wewe unachukua percent kadhaa.
Inasoma jina lako.
Lakini kwenye ile copyright ni Barnaba.
Oh yeah.
So kuna two options. Either unilipe studio session ndio hiyo kwenye kuandika wimbo na ununue copyright iwe mali yako. Kwenye copyright sasa ndio tunakuja kuongea.
Hapo ndo mkwanja unaongezeka.
Kwa sababu ile copyright hata nikifa mtoto wangu anaendelea kula ile hela ni Rabana, ringtone na hizo RBT.
Steve mwenyewe.
Steve mwenyewe pale na dada yake.
Barida. Oh yeah? I like that. So, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma inafuata naibonyeza ni nyimbo ya mimi sio mpenzi sana wa huyu mtu, huyu msanii nikimtaja watu wengi wanaweza surprise. Na ni msanii mzuri, huenda tu watu hawajaichungulia kwenye umakini, lakini I'm sure kila kitu kina time. Nafikiri ni muda wake. Anaitwa Ochusheki, mwanaume weakness. Popote anaponisikia mimi ni fans wake sana, na kuiongea naiongea hadharani radio. Katika nyimbo zake zote amewahi kuimba sijawahi kuzielewa. Huu wimbo wake aliotoa sasa, I think huu ndio Ochusheki. It's a really good music, creativity nzuri.
Oh yeah.
Amefanya kapela ya beat, kapiga beat na mdomo mwenyewe, alafu then ameimba.
Beatboxing.
Bwana ukisikiza wimbo noma sana, sijui niuelezeje. Bonge moja ngoma, Ochusheki popote ulipo man. Appreciate.
Na hii ngoma unajidedicatea mwenyewe?
Najidedi mwenyewe. Kuzuri zaidi kwa sababu najifunza vitu vingi.
Oh yeah.
Nafikiri uko kwenye right time.
Okay, sawa. Kuna acoustic ya Marry You ambayo pia na yenyewe ipo pale.
Yeah. Sure.
Yeah.
Yeah.
Acoustic ya Marry You ndio ile ambayo nani ya Diamond?
Acha ile acoustic yangu ile ya kwangu ile ya Merio ile.
Ya kwako mwenyewe. Kwa sababu swali ambalo lilikuwa linakuja pale ni kwamba inaingiaje acoustic ya version ya msanii ambaye mwingine alafu naipeleka wewe.
Hapana, hapana, imeingia kwangu.
So hiyo watu walikuwa waelewe kwamba hiyo ni ya kwako wewe na sio ile ya Diamond.
Kwangu wewe.
Okay. Hapo umeset the record straight, umeweka hiyo mchongo sawa.
Sure.
Na ile SMS ambayo umefanya na Lina, mnagawana, mna share au ni aje?
Ndio. It's mine. Na hold mwenyewe kwa sababu mimi in future.
Okay.
Na hold mwenyewe.
Ulimshirikisha. Oh yeah. Sawa. Swala la iTunes na la Spotify ndo ambalo umesema unapeleka sasa hivi mziki wako huko.
Ndio. Ndio.
Album na yenyewe je?
Inaweza
Unafikiria na yenyewe itaenda yote huko, washikaji wanaweza kaipata huko baadaye?
itaingia huko. Unajua ubaya wa hizi vitu zimekuwa nyingi. So, okay, apart from platforms siku zimekuwa nyingi sana. Na kila siku platforms zinazidi kuwa mpya nyingi kwa sababu dunia inazidi kukua na ulimwengu unakimbia haraka mno. Sasa zingine unapokimbia na wewe inabidi ujitahidi kukimbia. Si kwamba nitauzia hapo tu, hapana, nitauliza kwenye mirija nyumbani. Tuna sehemu nyingi za kuuza. Kwa nitaangalia pale wapi, kwa sababu mwisho siku tunafanya donation tu. Hatupati sana ile unafanya donation at least isipotee kabisa kaenda bure, at least upate chochote kitu baada ya muda kadhaa.
Yeah. Okay. Ni msanii ambaye una talent kubwa sana.
Sure.
Ni msanii ambaye unaweza kuandika, compose, una produce ngoma, unatengeneza frame na kila kitu, na jina lako ni kubwa.
Thank you.
Umeplay part kubwa sana kwa wasanii wengi kuwakuza, kutoa hits zao, kuandikia ngoma zao na kila kitu na nini.
Sure. Sure.
Lakini baadaye ukaona haitoshi, uanzishe studio yako mwenyewe, High Table Sound.
Sure.
Kitu gani kilikuja kichwani mpaka ukasema mimi niko na talent kubwa sana, lakini nisipokuwa na studio yangu nahisi kama nitakuwa nachezea hivi?
Yeah.
Kitu gani kilikuja mpaka ukaamua uje na studio yako?
Of course kipindi nasoma muziki darasani nilikuwa composer na nilikuwa mtu ambaye anacheza arrangement ya instrument nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kushinda studio na napenda sana muziki, na by the time mimi nikipendaga muziki au nikiwa na feelings zangu za kurekodi kitu, nataka kutumia chombo, nakitaka nikipata kwa sasa ingine ilikuwa inaniwia vigumu, unakuta sasa na muda nyimbo kuandika, nimepata kitu nataka kupiga, nimepata feelings.
Oh yeah.
Mazingira ya studio na lazima kusubiri foleni. Sikuwa napenda hicho kitu. Kwa hiyo nilifungua studio kwa sababu nilikuwa nataka kuwa huru na kuziheshimu hisia zangu, sababu ndio mwingine unakuta naamka saa 6 usiku ndio nimepata feelings.
Oh yeah. Sasa usiku unapiga mikato.
Nimejisikia tu. Kwa hiyo unakuta sitaki hizo foleni. Ndio maana unakuta mimi na studio office ambayo iko nje na nyumbani kwangu, na of course ukija nyumbani kwangu na studio.
Kuna studio pia.
Na kuna studio pia. Even kwenye gari langu pia kuna booth studio ambayo natembea nayo.
Wow.
Hata kwenye show zangu mara nyingi nasafiri na studio yangu, nikifika hoteli na set napiga midundo vizuri tu.
Unapiga midomo.
Kwa na back studio kwa sababu napenda muziki. Na nilifanya hivyo kwa sababu nataka kuwa mwisho siku nilifungua kwa sababu yangu, I own myself. Lakini baadaye watu walianza kuja na people they believe, watu wakaanza kuja na kutaka niwasaidie. Kwa hiyo nikaifanya kama studio office na nikatengeneza home studio pia nyumbani, na na studio yangu nyingine ambayo natembea nayo. So popote nafanya kazi.
Oh yeah. Katika kuandikia ngoma wasanii wengi sana kwenye Bongo Flava, kuna msanii yoyote wa nje ya Tanzania ambaye ulishawahi kufanya naye kazi, labda kwa sababu mlilipana ndio maana hizo stories hazikuwahi kusikika?
Ndio. Hapana, hapana, hapana. Mimi sio kumlipa mtu msanii wa nje kiukweli.
Yaani wewe like Msanii akutumia wewe kwenye kumwandikia ngoma wa nje,
Wasanii wengi nawaandikia, wasanii wengi. Mfano kama sasa hivi nchi za jirani nyingi nawaandikia, nimeandika nyimbo kama nyimbo 4 au 5 sasa hivi. Zinatoka mwezi ujao Mungu akijalia. Zingine zinaweza kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Africa.
wapi? Kenya, Uganda?
Na uweza mimi siku hizi napata wateja wengi wa gospel pia.
Oh yeah.
It's a very good news. Watu wa gospel wanatoka Kenya wengi sana, wakubwa wengine, lakini siwezi kuwasema kwa sababu pia siwezi kuvunja commitment zao. Wenyewe wataisema kwa sababu tuko kwenye makubaliano.
Oh yeah.
Lakini kazi ni nyingi sana nafanya zinatoka Uganda. Na mtu mwingine anasababisha nipate kazi nyingi ni Vanessa.
Oh yeah, Vanessa anakupa connection sana.
Kwa sababu Vanessa connection, kwa sababu Vanessa anani announce na ananizungumza sehemu nyingi. Kwa ile credibility ananipatia na heshima na inatengeneza uwasi wa watu kurudi na kufanya nao kazi. Na watu wanaamini pia kwa sababu kazi zinaongea.
Na yeye pia. Okay. Yeah. Na yeye pia ndio anatoa contact.
Vanessa ndo anatoa contact na connect na watu wakubwa sana kikweli, siwezi kuwasema wengine.
Oh yeah. Na unajisikiaje pale ambapo wasanii wakali kama vile hao kutoka nchi zingine wanaku reach out na kuambia mfanye nao kazi na nini, kama mwandishi, kama msanii?
Yeah. Najisikia furaha sana. Najisikia furaha na naheshimu kile ninachokifanya na nawashukuru hata wale ambao wanani announce, watu kama kina Vanessa, kina Shilole, kina watu wale wanaonisemea ile credibility yangu. Kwa sababu kitu na ile pesa wanaonipa hailingani na ile thamani wanaoisema.
Wanaitoa kule.
Yeah, kwa hiyo kiukweli nafurahi, nafarijika.
Does it take? Inakuchukua muda gani kuweza kukamilisha kuandika ngoma?
It depend. Kuna muda nikicharukaga hizo nyimbo kama hizo asubuhi mpaka jioni nikamaliza, even 6 hours, lakini kuna muda nikikomaa, kuna mwingine hisia zinakatika, unaweza kuta nikachukua wiki, mwezi, miezi miwili. Naandika wimbo mmoja tu. It depend na huyo mtu amenipa concept ya wimbo gani. Na unajua tofauti inaniwia vigumu kama sasa hivi nikipata kazi ya uandishi kikweli, I have to natakiwa kuwa creativity kuanzia kwenye maandishi, maneno sijirudi. Unajua mimi kitu kimoja ambacho kinasaidia pia, sipendi kujirudia maneno, na hata nikisema neno nakupenda, naweza nikasema nakupenda, lakini kwa tafsiri ambayo iko tofauti na kwenye maneno ambayo yako mapya.
Hupendi kujirudia maneno.
Sababu uandishi wangu mimi uko tofauti kwa sababu ya misamiati ninayotumia.
Oh yeah.
Kwa mfano, shishe kigori. Kigori ni mwanamke ambaye yuko pevu na mwanamke ambaye yuko kama ni bidhaa basi iko seti. Nzuri. Nzuri, kwa sababu wanasema garasa. Garasa maana yake ni kitu ambacho kina thamani, karata ambayo haina matumizi kwenye mchezo wa karata. Kwa maana yake unaweza kutafsiri kwa namna nyingi, mwanamke ambaye hana thamani au mwanaume ambaye hana thamani. Kwa hiyo kuna misamiati ya Kiswahili na zile methali ambazo ziko kwenye nahau, na najaribu kuzitumia kuleta chachu kidogo kwenye maandishi. Na ndio maana unasikia hata title zangu za majina unaweza kusikia Kigori, ana malele, la uzuri, hamjui tu nyie, la uzuri.
Ana malele.
Kuna siri, yani kuna ukisikiza vizuri utakuja magubegube, Barnaba, SMS wahala.
Magubegube. Wahala de.
Yani kuna ukisikia kwenye title zangu tu za majina utagundua mapenzi jeneza, watu wanazikana. Kwa hiyo najaribu kufanya hivyo kwa sababu kutofautisha uandishi na wenzangu, na target yangu siku hizi, ukiangalia Instagram yangu na social difference zangu naandika hashtag local marketing first.
Oh yeah. Yes, local marketing first.
Maana yake ukitaka kuwa na international lazima soko la nyumbani likuwekee mwamvuli, ndio unaweza kutanua wigo.
Oh yeah.
Huwezi kwenda nje kama nyumbani penyewe hujakuwa attended vizuri.
Kwa nini unajichukulia nyumbani bado hujatoboa kivo?
No, nimesema kwa watu wanaofanya maandishi, sio kwa mimi. Nyumbani nafikiri niko vizuri tu, takriban miaka 13 napiga nyimbo
Yeah. Yeah. Ndio maana nikasema kwa nini unataka kujiunderrate?
si gender rate, lakini nataka kuwa period kwa nyumbani zaidi.
Oh yeah.
Yani sijui kama maana kusema local marketing first. Muziki wa nyumbani una nguvu zaidi kama tutaamua kuvaa na kutengeneza ukawa international. Ndio nilichokuwa namaanisha. Maanake tusidharau local marketing kwa kuhisi kwamba tunahitajika tufanye kazi ya kutengeneza international zaidi, tukaacha ile local marketing, kwa sababu local marketing ndio inamtengeneza mtu kumpeleka international.
Na wewe ni moja ya wasanii ambao unafanya sana kazi peke yako mwenyewe tu, nini barida, Lover Boy utapiga mwenyewe mwanzo mwisho, verse zako mbili nini umemaliza, tunafanana verse zako mbili fupi umemaliza, ngoma yote ile, ukiachana na ile ambayo ulifanya na Vanessa Siri, ni chache sana ambazo unashirikiana na watu hapa ndani. Hauonekani kutumia nguvu zaidi katika kuzitafuta collab za nje.
Natumia nguvu sana. Kama sasa hivi nazo kwenye albamu yangu na collab 4. Ukiachana ile Jose Chameleone, ziko 4.
Umeanza kufanya sasa hivi. Before ulikuwa ufanye.
Na sio kwamba sifanyi, nilifanya nyingi sana. Lakini kiukweli sio mwongo. Collab yangu kubwa ambayo nilifanya East Africa ni ile Jose Chameleone.
Yes.
Wala vizuri. Na ziko nyingine nyingi kubwa, lakini siwezi kusema, na unajua nishai announce sana, nishaisema sema sana kwamba zipo zipo zipo. Kwa hiyo siku tatu waende kazi tu.
Yeah.
Na mara nyingi unakuta nyimbo imeshiba. Kwa mfano let's say Lover Boy, nilishiba mwenyewe kwenye Zote mbili.
Hizo nimezitolea tu kama mfano.
Na huo mfano ambao kwa na mwanzoni mimi nilikuwa nashirikisha sana mabinti kama unakumbuka.
Yes.
Mwanzoni kwanza ndio msanii ambaye ndani.
Na sasa nasema ndani sasa, hao wote ni wa ndani humo.
Sasa hata nje, hata nje,
Utamsikia Lina, utamsikia Vanessa, utamsikia sijui nani umepita.
hata nje sasa hivi wale wengi mabinti. Kwa sababu
Wewe ni watoto wa kike tu mzee.
nahisi ndo karata yangu iko hapo. Wanaume kabisa.
Sio garasa hiyo. Hilo jokali hilo. Hilo jokali hilo mzee.
Kabisa kabisa, na jekundu lile.
Okay, Barnaba, right about now unabonyeza ngoma gani tena na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Ngoma inafuata ni All Over ya Tiwa Savage. Napenda muziki, napenda arrangement, napenda video ya Tiwa Savage ambao umebang humu ndani.
Yeah.
Napenda huyu mwanamama ambao of course Tiwa Savage ni one of the big sister, ni mtu, ni dada ambaye amekwenda age ndio kama watu ambao wanafahamu.
Yeah.
Lakini bado ukiangalia competitor yake na compete na kina Yemi Alade, kina Simitif, wala vizuri amekaa ni kina Vanessa ukiwaweka pale bado wako pale yani.
Amekaa hapo.
Ni dada ambaye amekwenda age, of course napenda anavyo maintain status yake kuanzia kwenye muziki, personality, the way anaongea, hata namna ambavyo brand yake inazidi kuikuza na inazidi kuendelea, napenda, I like that. Lakini napenda mdundo wa Tiwa Savage, napenda muziki, napenda mpaka alivyoimba, napenda sana video na swag zile bana.
Oh yeah.
Na my dream kufanya naye kazi na usiseme nimefanya naye vile, au sijafanya, lakini anything can happen.
Oh yeah. Inawezekana ngoma ishapiga naye kitu eh.
Lolote linaweza katokea.
Tiwa Savage.
Lakini nampenda sana. Hii ni track yangu ya tatu.
Oh yeah, Tiwa Savage All Over.